Pia maandalizi yako vipi? Kitu gani ambacho kinaendelea pale Zanzibar na namna ambavyo wananchi wanaisubiria kuiona fainali ya Muungano na maandalizi yake?
Ya, ni kweli kwamba kesho kuna mchezo wa fainali kati ya Yanga na Simba, michuano ya Kombe la Muungano. Tunafurahia sana kwa sababu ni moja kati ya fainali ya kihistoria. Kama shirikisho tumejiandaa vizuri mpaka wakati wa sasa kuelekea katika huo mchezo, na taratibu zote zimekwisha kamilika, na leo saa 9 jioni bila shaka walimu wa pande zote mbili, kwa maana timu zote mbili zitazungumza kuelekea katika mchezo huo. Lakini katika swala zima la ulinzi na usalama tumeshakaa vikao, tumeshajipanga kuhakikisha kwamba kila eneo linakuwa na usimamizi uliokuwa bora kabisa. Tuone kabla, wakati na baada ya mchezo basi ulinzi na usalama unaimarika. Tunaamini kwamba fainali ya kesho itakuwa yenye msisimko mkubwa sana na yenye kuandika historia kubwa sana.
Imekuwa ni moja kati ya, ukiachilia inaweza kuwa ni fainali, lakini ni fainali ambayo ina msisimko mkubwa, fainali ambayo imekuwa ikichukua hisia za watu wengi zaidi. Tumekuwa tukishuhudia pia hapa, imekuwa ikisababisha baadhi ya matukio pia yanajitokeza ambayo hayakutarajiwa. Kwa namna gani ambavyo mmejiandaa? Kwa sababu ukiangalia ushindani umekuwa ni mkubwa na tambo zimekuwa ni nyingi sana. Ukiangalia Simba amekuwa apati matokeo mbele ya Young Africans, Young Africans amekuwa akipata matokeo, lakini karibuni tumekuwa tukishuhudia sare hapa, na hizo hisia nyingi za namna ambavyo wanauchukua mchezo, nyinyi mnauchukuaje? Kwa sababu kwa Tanzania bara namna ambavyo wanauchukulia mchezo na kutoa ulinzi mkali na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye upande wa pitch dakika 90 zenyewe kwa maana ya waamuzi yenyewe imekaaje hapo?
Ya, tumeshawahi ku host mchezo mkubwa namna hii. Nakumbuka mwezi wa Ramadhani hapa Simba na Yanga ilichezwa Zanzibar. Na fahamu pressure ya aina ya michezo ya namna hii. Kwa hiyo kilichoongezeka ni kwamba hii ni fainali na kila mmoja analitaka kweli kombe. Kwa hiyo ugeni wa kuhost mechi hatuna, tuna uzoefu mkubwa sana. Tunaamini tutafanya vile ambavyo siku zote huwa tunafanya katika swala zima la kuimarisha ulinzi na usalama, lakini kuhimili vishindo na pressure mbalimbali kutoka kwa mashabiki na fans mbalimbali watakao kuja kiwanjani. Lakini kikubwa tunapoelekea katika mchezo, tunakuwa na vyombo mbalimbali ambavyo vinashiriki ama tunashirikiana, si tu shirikisho, lakini hata vyombo vya ulinzi na usalama, nyingine mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake anashiriki. Kwa hiyo katika hilo manake kila mmoja atawajibika ipasavyo kuona kwamba hili tumelianza na tumelimaliza salama. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu mchezo utakwenda vizuri na hakuna shaka ya aina yoyote. Muhimu ni kwamba tunawakumbusha mashabiki, wapenzi na wadau kwamba huu ni mpira wa miguu, kwa wanapokuja kiwanjani wazingatie kwanza ile misingi iliyowekwa pale, lakini vile vile hisia binafsi wajaribu kuzidhibiti, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni una hisia. Umefungwa, kubali matokeo; umeshinda, furahi, usikere wenzako. Hayo yote tunawakumbusha mashabiki watakao kuja kiwanjani siku ya kesho.
Kabwanga, vipi kuhusiana na mzuka wa mashabiki kabla mchezo siku moja hapo visiwani? Ni sawa na ule ambao tunauonaga huku bara siku moja kabla mchezo, au kumekuwa na hali ya kawaida?
Unapocheza mchezo wa Simba na Yanga huwa hakuna kawaida, yaani hiyo hali ya mashabiki kuanikiza hapa na pale inakuwepo, na tayari hivi unavyozungumza hivi, basi ukipita barabarani huko mji umechangamka, utasema mchezo unachezwa leo, kumbe mchezo ni kesho. Kwa hiyo vijiwe mbalimbali vimechangamka, maskani mbalimbali zimechangamka, inaashiria kwamba kila mmoja anautaka huu mchezo, na hizo shamra shamra, mizuka hiyo kama ambavyo umesema, basi kila mmoja yuko nayo huku. Mimi najaribu kupita kila baadhi ya maeneo, naona mechi inazungumzwa sana hii, na naamini kufikia siku ya kesho mapema kabisa tunaweza tukashuhudia kiwanja kikajaa. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa ambao umeteka hisia za watu wengi. Mechi ya Simba na Yanga huwa haina udogo, haijalishi inachezwa wapi. Ni mechi ambayo inakuwa ni kubwa na tension yake inakuwa ni kubwa pia, kwa sababu hawa ndio magiant ya soka la Tanzania, Afrika ya Mashariki, miongoni mwa dabi kubwa wanapokutana hawa. Kwa hiyo popote wanapocheza mji hauwezi ukapoa, lazima mji uchangamke.
Kabwanga, wakati tutakuja kuuliza hapa Abubakari. Kabwanga, wakati tunaelekea kwenye kuchangamsha mchezo wenyewe kuelekea kesho, kumekuwa na huku kwenye michezo ya ligi kuu kumekuwa na sintofahamu hasa kwenye upande wa waamuzi, ambapo vilabu vyote viwili vimekuwa havina imani na baadhi ya waamuzi kutoka hapa Tanzania.
Nyinyi tumeona taarifa ya Msomali kuwa kati katika mchezo wa kesho, wamekubaliana wote na maamuzi ambayo yatajitokeza, na kumekuwa hakuna minong'ono kwamba tukubaliane jamani, mwamuzi ndio huyu, ama mmetoa tu taarifa bwana, mwamuzi atakuwa huyu na huyu ndiye ambaye atahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu naamini changamoto zimekuwa zinajitokeza nyingi na wengi wamekuwa wakisema kuna labda upendeleo sehemu fulani na vitu kama hivyo hapo.
Hiyo taarifa ya Msomali nadhani mitandao ndio inazungumza hivyo, lakini taarifa kamili inatolewa na shirikisho kuhusiana na waamuzi wa aina gani watachezesha, na hiyo bado shirikisho hatujatoa. Kwa hiyo umemtaja Msomali, mimi kama msemaji wa shirikisho sijatoa taarifa kuhusiana na waamuzi. Kwa hiyo bado swala la waamuzi tutalitoa baadaye tutakapotoa orodha kamili ya wale ambao watakuwa official kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ni mitandao tunamzungumza Msomali, lakini michuano hii imeshirikisha waamuzi kutoka bara na visiwani, kwa maana tumetumia waamuzi mseto. Kwa hiyo hata tunapoelekea katika hii mechi tutarajie kutakuwa na waamuzi mseto, wengine kutoka bara na wengine kutoka visiwani. Kwa hiyo tusubiri baadaye leo ndio tutatoa orodha ya waamuzi ambao watakaochezesha mchezo. Hiyo ni mitandao, manake wametangulia kutoa taarifa, lakini sijajua uthibitisho wa hiyo taarifa wametoa wapi, tusubiri hapo baadaye.
Na kwa nini imekuwa kipengele kuwataja waamuzi kabla siku mbili siku tatu kabla ya mchezo, kwamba akifahamika kama mwamuzi atakuwa ni huyu, ingetokea nini?
Tumecheza hatua ya mtoano nusu fainali, hatukuwa na utaratibu wa kutoa waamuzi siku moja kabla au siku mbili kabla. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumejiwekea na wala hakuna tatizo lolote. Sasa sijui kwa nini kuelekea mechi hii tension imekuwa kubwa sana ya kuwataja waamuzi. Kwa nini mechi zilizopita hawakuwa wakitajwa? Kwa maana Simba akacheza mechi, Yanga akacheza, lakini waamuzi walikuwa wanajulikana siku hiyo ya mchezo na hakukuwa na tatizo. Kwa hiyo hata katika hili pia kwetu sisi hatuna pressure yoyote kuhusiana na waamuzi. Labda nje tunajaribu watu kutengeneza hiyo pressure, lakini ndani sisi hatuna pressure yoyote. Sisi tunaamini mwamuzi yoyote tutakayompanga ataweza kuhimili mchezo na atauchezesha kulingana na sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwa kumalizia hapa Kabwanga, wakati unaondoka kwenye mashindano haya, wewe ukipata nafasi ya kutoa tathmini fupi tu namna ambavyo waamuzi wamechezesha michuano ya Muungano, unaweza ukaeleza kitu gani kwa Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa, ili mwisho wa siku tuondokane na hii kutokuwaamini waamuzi wetu?
Kama ulikuwa unafuatilia mashindano, basi kwa asilimia 90 au zaidi ya hapo waamuzi wamefanikiwa au tumefanikiwa. Hatukuwa na malalamiko mengi yanayohusu waamuzi. Kama kweli umeyafuatilia mashindano kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, maana yake ni kwamba wamefanya wajibu wao kwa asilimia kubwa sana. Hatujaona mchezo ulioharibiwa kutokana na maamuzi ya waamuzi mpaka kufikia hivi sasa. Kwa hiyo tunaamini wamefanya vizuri na tunaendelea kuamini waamuzi wetu. Swala la uamuzi, wale ni binadamu, sio 100% kwamba atanyoka sawa sawa. Hata huko waliotutangulia ulimwenguni kuna wakati na wao wanafanya makosa, na ndio maana wakaamua kuleta hata usaidizi wa kutumia VAR. Kwa nini inakuja ile? Imeanzia huko. Kama ingekuwa wao wafanye makosa wasingeleta ile VAR. Manake imeletwa ile kwa kuamini kwamba waamuzi wanaweza wakafanya makosa ya kibinadamu au na kadhalika pia, na ndio maana vimekuja vifaa vya namna hiyo pia, na vimekuja katika dunia ambayo wao huko ndo wameendelea. Kwa hiyo sembuse sisi huko ambao ndio tunayakimbilia hayo mafanikio. Kwa hiyo changamoto haikosekani, hatuwezi tukasema ile 100% kwamba hawana dosari hata kidogo. Hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu kwa 100%. Kwa hiyo ndio kuamini na kuwapa moyo, makosa hapo na pale yanarekebishika, lakini tunaamini mpaka kufikia hivi sasa wamefanya vizuri kwa asilimia kubwa.
Kabwanga, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kuungana na sisi hapa nje ya dimba ya Radio Kwizera FM kutokea hapa Ngara, Kagera, Tanzania, na tuwatakie maandalizi mema kuelekea hiyo fainali ya Muungano.
Asante, nami nawashukuru pia.